Jamani, tuko kwenye mradi mpya wa viwanja huku kunaitwa Luzando. Ehe, Kongowe kule. Ukishafika pale Kongowe unakuja mpaka hapa pikipiki mpaka hapa shilingi 2000 inakuleta mpaka hapa shilingi pikipiki, unafika mpaka kwenye site. Uzuri wa hii site, umeme upo, maji yapo, kila kitu kipo. Maeneo haya yote unaona, mradi wote, maeneo yote yamekatwa haya yote kwa ajili ya kuuzwa. Hapa jamani, kuna viwanja kuanzia milioni 2, kuna viwanja kuanzia milioni 2.5 lakini mpaka milioni 3, lakini wanaanzia milioni 2. Viwanja ni vikubwa, ni futi ngapi? Futi ni 40 kwa 50 tu hivi. Kwa hiyo ina maana hapa viwanja viko unavyoviona viko sehemu tambarare, imenyoka, barabara kubwa kama unaona, hii ndio barabara kubwa unaiona hii, na umeme upo, kila kitu, maji yapo kila sehemu hapa. Kwa hiyo ina maana ni wewe tu. Umeona maeneo haya yamenyoka mazuri. Fika Kongowe pale unaletwa mpaka huku, nauli shilingi 2000 tu ya bodaboda, lakini pia ukipanda zile bajaji shilingi 1000 mpaka huku unaletwa. Haya maeneo jamani ni mazuri, ni mazuri, yametulia. Ukienda mbele kidogo unatokea Chamazi, ukienda unatokea Bamia. Kuna maeneo yote haya jamani, haya yote maeneo haya yote jamani mnayaona yote bado hayajauzwa haya yote yanahitaji watu wanunue. Kwa hiyo nyie mnaokuja kununua maeneo, njooni mnunue maeneo yako hapa, yako mengi ya kumwaga, sehemu tambarare, upepo kama wote huku unaona viwanja hivi viko vizuri, viwanja viko barabara. Unaona kama hii ni barabara ya mtaa, kwa maana itakuja itakaa barabara ya mtaa, itapita. Maeneo yako mazuri jamani. Kule maeneo ya mbele tayari naona wengi wameshachukua, imebakia maeneo haya huku mengine, lakini pia kule upande wa pili pia kuna maeneo yote. Kuna maana ile eneo lote uliona ile eneo lote, kama mtu ukija unachukua maeneo yako unapanda tu viwanja hivi 1, 2, 3, 4, viwanja viko vizuri, sehemu tambarare, kumenyoka pazuri. Kwa hiyo huku ni pazuri sana ndugu zangu. Kwa wenyewe mnaokuja kuangalia maeneo haya ni mazuri, lakini pia mkitaka kununua kwenye simu, Fabi nataka kiwanja, unakuja huku unaleta kwenye kiwanja, unaviangalia, unalipia. Iko hivyo. Tulitoka kuonesha kule, kuja kuonesha tena huku. Unaona kama upepo kama wote, yani huku kama uko baharini, upepo mwingi sana, nadhani mnaosikia hapa. Hali ya hewa imekaa imetaradadi, lakini pia viwanja vingine hivi huku. Unaviona hivi yote kote huku mpaka kule mwisho, mpaka kwenye ile nyumba kule unapoona kule kote kule viwanja mpaka kule. Umeona kule unavyoiona kule, kule ni Mwandege, kule barabara kule ile kule Mwandege. Kwa ina maana hapa ni karibu sana na kwenda Mwandege. Naona hivi viwanja vyote bado havijauzwa vyote vyote hivi. Kwa hiyo ni nyie tu jamani. Mwambia Fabi sisi tunataka tuje tuchukue viwanja vipo. Na vya huku chini huku shilingi ngapi ngapi? Jamani huku chini milioni 1.5 viwanja huku chini kote huku mpaka huku. Milioni 1.5 viwanja kwa huku chini. Milioni 1.5 viwanja huko chini. Ukiamua unakuja unalipa hata kwa awali, unalipa kwa awamu. Huku milioni 1.5 huku chini huku. Moja kuonesha mpaka kule kote kule kote kule. Huko kote milioni 1.5 huko viwanja vinauzwa. Yaani hii bei no dalali. Unaambiwa hapa hakuna udalali. Unanunua mwenyewe uwezavyo wewe mwenyewe. Hivi pia bado havijauzwa eh? Bado havijauzwa. Hivi vya juu huku bado havijauzwa vyote. Jamani, mradi mpya huu jamani. Njooni mwenye pesa zenu, njooni mnunue, mjenge. Una ndugu yako muoneshe viwanja hivi, waje wanunue, wajenge jamani. Ardhi ni kitu muhimu eh? Ardhi haiozi. Nunua leo kwa bei ndogo, kesho kutwa utakuja kuuza kwa bei kubwa. Ardhi haiozi.